Nikirudi kwa Mheshimiwa Kados. Kados, ni wakati mwema tena kama wewe baba wa Mihang'o, wewe ndio una represent watu wa Mihang'o, na kuomba kwa heshima kubwa ukaweze kufanya yale yenye ambayo yanahitajika katika eneo hili la Mihang'o. Tuko na shida kubwa katika Mihang'o. Hiyo nao sikudanganyi ama sifichi, nasema peupe ya kwamba Mihang'o tuko na shida, na shida yenye tuko nayo ni ya kuignore vitu zingine. Kuna vitu hufai kuignore hata kidogo. Wananchi wamesema, wameimba, wamejaribu kukuambia, but hamfanyi vile inastahili. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba hivi, kama wewe MCA wa Mihang'o ufanye yale yenye ambayo yanahitajika, pula pale mahali unaona kwamba hujafanya vile inastahili, usiambiwe. Manifesto yako yenye ulikuja nayo 2022 ifanyie kazi. Kama kuna shida ya pesa, kuna MP katika eneo hili, kuna governor katika kaunti ya Nairobi, kuna senator katika kaunti ya Nairobi ambaye anafaa incite the governor. Governor afanye vile inastahili. MP bado ako hapo, Kadosi pia uko hapo. So kama kazi imekuwa mingi, mnashughulikia mambo zenyu, naomba muache kwanza mambo zenyu, muache siasa. Sasa si wakati wa siasa, si wakati wa campaign, ni wakati wa kufanya kazi. Siasa zikifunguliwa, mtaanza siasa. Kwa hivyo Mheshimiwa Kados, mahali popote ulipo, fanya kazi jinsi ambavyo inavyohitajika. Sitachoka kukuambia ile barabara ya Valley Court pale, leta hata tingatinga peke yake, ilevelize, ichimbe tu, hata si lazima iwekwe lami ama cabros venye na ambavyo mumeweka kule kwenyu juu. Hiyo barabara ikuwe levelized kidogo, na kuna ingine pale Deliverance Church hapo, ukielekea Njiru behind Deliverance Church, hiyo barabara ni mbaya zaidi. Tafuta njia venye hiyo barabara ukiitumia kama 50,000 70 haitamaliza. Tafuta jinsi ambavyo mtatengeneza hapo na uweke mulika mwizi. Kuna taa ulileta ulitumana zikawekwa kule chini hapo St Michael hapo Deliverance Way, hiyo barabara ya Deliverance Road. Kisha hao watu wa Kenya Power wakakuja wakatoa wakishirikiana na watu wa county. Sijui mbona mnafanya vitu zingine shortcuts. Wacha kufanya maisha na shortcut, kwa sababu nimeona juzi Mheshimiwa Sakaja amekuwa katika Citizen akifanyiwa mahojiano, akasema kwamba ni emergency. Hiyo mvua imenyesha kama emergency, hawakuwa wanajua kwamba mvua inaweza nyesha style kama hiyo iliweza kunyesha. Sasa kama ulikuwa unajua kuna emergency, mbona usishughulikie hiyo emergency kabla ikuwe emergency? Kwa hivyo Mheshimiwa Kados, hiyo barabara ni mbaya hapo Deliverance Church, hiyo barabara ni mbaya. Hata kuna mtoto aliingia kwa hiyo maji, lakini tukamsaidia. Na kuomba hiyo barabara, nitakupigia picha nikutumie. Sitachoka kukuambia, nitakwambia tena na tena nikuambie. Ile Valley Road hiyo ina connect Maua Primary Road pale, ukiteremka direct kutoka Lamba Glory pale, hiyo barabara ni mbaya mheshimiwa, hiyo barabara ni mbaya. Kama watu wako wa ground hawakuambii, sisi tuko hapa kukuambia mahali kuna makosa urekebishe. Na mtu mzuri ni yule mwenye ambaye anakubali makosa, anarekebisha, anafanya vile wananchi wanataka. So hauna makosa mingi nikiangalia, lakini kuna kasoro tu kidogo ambapo unafaa urekebishe. Ukirekebisha basi tutakupigia makofi, kwa sababu ulichaguliwa, haukujichagua, haukujiweka hapo. Na kitu kingine, wananchi watazamaji, mahali popote mlipo, Msikubali kupewa handouts na hao viongozi. Hao viongozi wakati wote wanakuja na handouts, akikupatia shilingi 200, akikupatia shilingi 500, anajua kwamba alikulipa. Hawezi kukufanyia kazi venye na ambavyo inastahili, kwa sababu anajua kwamba alikupatia pesa yake, na hiyo pesa yake huenda aliuza ng'ombe yake ama mbuzi yake akakuletea pesa. Wananchi, tuache usangwenya, tufuate njia vile inastahili. Mtu akikuja kwetu kuomba kazi, hawa ma MPs, hawa ma MCAs, hawa ma senator, hawa ma women rep. Kwanza kazi ya women rep sijui ni kazi gani katika taifa la Kenya. Kazi yao ni kuzunguka zunguka na kudance dance ovyo ovyo. Hakuna women rep wako na akili katika Kenya hii. Sijawahi ona hata mmoja mwenye namba yako na akili. Wote hawana akili. So hii kiti ya women rep sijui wanaenda kurepresent nini pale, heri hata itolewe kwa sababu haina kazi. Na ma MCAs mko na kichwa ngumu pia nyinyi, mnafikiri kwamba nyinyi mkitaka kuimpeach senator, mkitaka kuimpeach MP, mkitaka kuimpeach governor, ati nyinyi ndio mko na uwezo. Pia sisi wananchi tuko na uwezo ya kuimpeach wewe MCA, hauna mamlaka. Kwa hivyo ni mfanye kazi kabla tuwa impeach. Kwa hivyo Mungu awabariki sana watu wa Mihango. Tufanye kazi kwa mpigo na tukaweze kuheshimiana. Hawa viongozi
Sana na wao kwa sababu
wanatumia pesa yetu, wanatumia pesa yetu, wanatumia ushuru yetu. Kwa hivyo hata wakienda nje Dubai nini, wanatumia pesa ya wananchi. Kwa hivyo tusiwabembeleze na tusicheke na wao. Mungu awabariki sana.